Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaangalia watendakazi katika kanisa, watendakazi katika kanisa. Tunaongozwa kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Amin. Pendwa, tunaangalia watendakazi katika kanisa, yaani wale wanaomsaidia mchungaji katika kanisa. Tumeona fungu la kwanza ni katibu na mtunza hazina. Wao ndio watu wanaomsaidia mchungaji kwa karibu zaidi. Twende tupige hatua mbele, tuangalie fungu jingine la watu wanaomsaidia mchungaji. Hawa wanaitwa watendakazi, nao ni kamati ya fedha na kamati ya ujenzi. Kamati ya fedha na kamati ya ujenzi au kamati ya miradi. Hawa ni watendakazi katika kanisa. Kamati ya fedha ndiyo kamati ambayo inamjumuisha baba mchungaji, katibu wa kanisa, mtunza hazina na watu wengine kadhaa, wakiwemo hawa wenye viti wa kamati ya fedha na hata ya ujenzi. Hawa huhusishwa katika kamati ya fedha na mipango. Kama ni hivyo basi, kamati ya fedha na kamati ya ujenzi zinapoungana pamoja, hizi zinaweza kufanya mambo makubwa yakatokea katika kanisa. Hivyo basi, tuwaangalie watu hawa ni akina nani hasa, kamati ya fedha na kamati ya ujenzi. Watu hawa ni wale watu wanaoitwa watu waaminifu. Watu waaminifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, Matendo ya Mitume sura ya 6, utakutana na watu hao. Watu hao wanapatikana hapo. Iwapo unaweza ukakuta wako wanaitwa kwa jina jingine, lakini ni hao hao watendakazi katika kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 6. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Amen. Watu hawa, kamati hizi mbalimbali, yani ikiwemo kamati ya fedha, kamati ya ujenzi au kamati ya miradi, hawa watu ni hawa. Hapa wanawaambia chagueni watu 7. Angalia, kitu muhimu sio 7, kitu muhimu ni hizi sifa. Sifa za watu wanaochaguliwa katika kamati mbalimbali kanisani. Anasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu wanaoshuhudiwa kuwa wema. Jambo la kwanza, wawe wema, halafu wenye kujawa na Roho, yani wenye Roho Mtakatifu ndani yao, halafu na hekima, wawe na hekima ndani yao, wawe ni watu wenye hekima. Kwa hiyo wanaochaguliwa katika kamati mbalimbali kanisani kuwa watendakazi kanisani ni watu wema, halafu wenye Roho Mtakatifu na hekima. Sifa hizi tatu ni muhimu.
Muhimu kwa watu hawa wanaopaswa kuingia katika utendakazi wa kanisa. Kwa hiyo wana kamati ya fedha, hasa wanaposhughulika na fedha, wanapaswa kuwa watu wema, wenye Roho wa Mungu, halafu wenye hekima, kwa sababu wanashughulika na sadaka, sadaka ambazo watu wamezitoa. Kwa hiyo zinakuwa mali ya Mungu. Kwa hiyo watendakazi wa Mungu wanapaswa kuwa wema, wenye Roho Mtakatifu wa Mungu na pia wenye kujawa na hekima. Watu hawa ndio wanaopaswa kusimamia kutenda kazi katika kanisa. Haya, kuna hao wa kamati ya maendeleo au makamati ya ujenzi ama ya majengo ama wanaitwa kamati ya miradi. Wanaposhirikiana na hawa watu wa fedha, basi mambo yanaenda. Lakini kitu muhimu, wote hawa wanapaswa kuwa wema, wenye Roho wa Mungu, halafu watu wenye hekima. Kwa hiyo hawachaguliwi tu ili kuchaguliwa, wanachaguliwa hasa watu ambao watalifaa kanisa. Kwa hiyo watu hawa wanapoitwa kutenda kazi katika kanisa, wanapaswa kuwa na sifa hizi tatu muhimu sana. Wawe watu wema, yaani maana yake hawana lawama, hawalaumiki. Lakini pili, wawe wenye Roho Mtakatifu wa Mungu anayewaongoza. Na tatu, wawe na hekima ya kimungu, kwa sababu wanasimamia masuala ya kanisa, kwa sababu wanashughulikia mambo ya kanisa. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na hizo sifa hizi muhimu kabisa. Kwa hiyo, je, wewe ni kamati ya fedha? Je, wewe ni uko kwenye kamati ya ujenzi wa majengo kanisani? Au wewe ni kamati ya maendeleo ya kanisa? Je, ukijitazama hizi sifa unazo? Hizi sifa tatu unazo? Yaani kuna lawama, wewe ni mtu mwema, lakini una Roho wa Mungu na pia una hekima katika maamuzi yako. Kama ndivyo, Bwana akubariki. Bwana akubariki sana. Endelea kuchapa kazi, maana utalipwa Yesu atakapotokea kuwalipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Na wewe ambaye labda umeingia tu kwa tamaa zako, kutimiza makusudi yako, jitafakari, jitafakari, kwa sababu mlipa mshahara yuko karibu, anakuja kuwalipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Angalia usije ukalipwa mabaya. Mungu akusaidie ugeuke, uwe mtu mwema, uwe na Roho wa Mungu, uwe na hekima, uitumie katika utendakazi wako. Mungu wa mbinguni atubariki sote. Mambo haya matatu kwa kila mmoja yanamhusu. Mimi yananihusu na wewe yanakuhusu, kwamba tunapaswa kuwa wema katika utumishi wetu, tunapaswa kuwa na Roho wa Mungu katika utumishi wetu, na tunapaswa kuwa na hekima katika utumishi wetu. Kwa njia hiyo hatutalaumiwa, kwa njia hiyo hatutalaumiwa, bali tutasifiwa sifa njema. Mungu wetu wa mbinguni atubariki sisi sote tuliosikia neno hili jema zuri la kututia moyo. Mpendwa mtazamaji wangu na wa kipindi hiki cha Mkate wa Leo, endelea kuniunga mkono kwa kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, gonge kengele na kuivalisha kikofia, alafu na kulike pia. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Amini hutaniacha peke yangu, lakini utaendelea kufuatilia kupata kitu. Jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe sana.